Sikiliza maneno. Shetani anajaribu kumfikirisha Yesu kwa habari ya mali na ukwasi vya duniani hapa. Anasema ashujudiwe tu, atampa vyote. Kumshujudu shetani ni kufanya anayokutaka shetani ufanye. Yaani kama vile mfano, ninataka nikusaidie. Mfano nataka nikusaidie $500. Ila nakwambia kabla sijakusaidia, ninataka nizini na wewe. Huko ndiko kunisujudia. Kwa sababu kumwabudu Mungu ni kukubaliana na yote anayofanya Mungu. Ndio maana kumwabudu Mungu sio tu kusema unaenda kanisani, hapana. Unaweza ukawa unakwenda kanisani kumbe unamwabudu shetani. Ndio maana kumwabudu shetani ni kufanya pia anayokutaka ufanye shetani. Sasa kwa kusema haya nataka nimaanishe nini hapa? Nataka nimaanishe ya kwamba shetani anapenda tu kitu kimoja na akufanikishe, na ni njia rahisi. Angalia matajiri wengi sasa hivi, hata wanaoitwa manabii wengi ni Illuminati ama Freemason. Kwa sababu shetani yeye shughuli yake ni moja tu, umsujudie yeye, shughuli imeisha. Amekupa kila kitu. Amekupa, yani msujudie yeye tu, amekupa kila kitu. Ndio maana ukija kuangalia matukio, nitoe mfano mzuri wa Diamond. Diamond maadili yake utayakuta kwamba ni ya uchaji wa Mungu. Ni kwamba ni kwa sababu ameamua kufanikishwa na shetani. Ndio maana shetani pia anataka sasa yeye awe anamtii katika yote ambayo anakuwa anayaagiza. Nataka ufahamu hivi. Shetani hatoi kipaji. Shetani hatoi zawadi. Zawadi zote zinatoka kwa Mungu. Ila shetani ana uwezo wa kumfanya mtu atumie vibaya zawadi ambayo alipewa na Mungu. Nielewe vizuri. Nasema hivi, wote unaowaona na wote uliowaona, mfano akina Michael Jackson, mfano akina Diamond hawa, akina Nelly na wasanii wengine wengi, si kana kwamba vitu walivyonavyo vya uimbaji kwamba eti ni shetani aliwapa. Hapana. Shetani ana uwezo wa kuwafanya watumie vibaya vitu ambavyo walipewa na Mungu. Na ndio maana unakuta Diamond skendo zake nyingi ni za kuoa na kuacha. Hata kama ni Muislamu, Uislamu na wenyewe unaruhusu uoe na ukae na mke, sio kwamba ndo uende unazazao vyo utafikiri panya. Sasa maadili kama hayo ndo bado kuna wapumbavu fulani wanasema eti huyu dogo dogo nani sijui huyu, eti hapo ndo anakwenda Mungu ndo amemfanikisha. Nyie iweni na akili, iweni na akili. Sasa kwa maadili kama hayo mnasemaje dogo atafuata maadili gani? Ndio maana fuata historia. Angalia akina Harmonize wote walikwenda pale kusaidiwa. Harmonize sasa hivi ameshaza na watu wangapi? Amezaa na watu wangapi sasa hivi? Lakini pia amezini na watu wangapi sasa hivi? Angalia Rayvanny, angalau kenyewe ndo kanakuwa kanatulia kidogo. Sasa nataka niseme nini hapa? Nataka niseme kwamba watu wawili hawawezi wakatembea pamoja wasipopatana. Lazima wawepo na vitu ambavyo watakuwa wanashare. Nawaambia, dogo kimaadili ataharibika. Dogo akiamua kushirikiana nao, kwa sababu alimadamu tunaishi tujue pia tutakufa. Kwa hiyo pia kwenye mazingira haya ya kushirikiana na hawa, jana nilifuatilia mpaka interview ya ambao walikuwa nayo pale kwenye Wasafi FM. Niliamua kufuatilia, nikasikia maneno ya wale ndugu eti tunamuomba Baba Tale abakie na dogo, tunamuomba Babu Tale, sijui Babu Tale abakie naye. Nasema nyie, fahamuni mnamkabidhi mtoto kwa nani? Fahamuni mnamkabidhi mtoto kwa nani? Nimewaambia hapa, shughuli hapa ni moja tu kwenye Biblia, nishujudie. Nishujudie, nitakupa ulimwengu wote. Nishujudie, nitakupa ulimwengu wote. Mimi naongeaga tu.
Wala siogopagi kwa sababu hata ukinitukana unilishi, sikulagi kwako. Kwa hiyo bado ninafahamu haya maneno utakuja kuyakumbuka baadaye. Nimewapa mifano mizuri ya kina Kanumba. Walitaka kufanikishwa, waliishia wapi? Michael Jackson alikufa na pesa, lakini hakuna jinsi. Shetani anakutaka, yeye akitaka kukusaidia anakutaka wewe umsujudie kwanza. Na utashujudia shetani ni pale utakapoamua kuishi sawasawa ama kuishi sawasawa na mapenzi ya shetani, ambapo ni kuishi maisha ya dhambi ama yaliyo kinyume na Mungu. Ukija utakuja kuangalia nyimbo ambazo dogo ataanza kuimba. So sasa hivi bado anatafuta nyimbo ambazo zitawapa watu moyo wa kumsaidia, haswa hao wasanii. Ndio maana umemsikia hata amewataja taja akina Mondi. Yaani kile ndicho ambacho kinachomtawala. Sasa hivi ni kama kimefanikiwa. Sasa ngoja nyimbo ambazo ataanza kuimba baadaye. Yatakuwa ni matusi, kuvika wanawake uchi. Sasa hayo ndio maadili kwa ulokole ama Uislamu. Hayo ni maadili gani? Kwa sababu uwe mpagani, uwe mlokole, uwe Muislamu, uwe na dini yoyote, unaamini kwamba tutakufa. Unaamini hivyo. Lakini pia unaamini kwamba kuna hukumu baadaye. Kwa hiyo yote katika yote, jifanye kiburi, jifanye mjeuri, jifanye kama uelewi ninachoongea, ila mwisho utakuja tu kufahamu maana ya haya tunayoyazungumza. Mimi nilichotaka tu kumkinga dogo nacho. Akija kwenye gospel tunaweza tukamsaidia, mimi nawahakikishia. Akija kwenye gospel tunaweza tukamsupport. Kuna watu mnasema, mbona sasa amkumsaidia tangu hapo? Nasema hapana, tangu hapo kwanza mimi hata sikumfahamu. Mimi sikumfahamu na wala amkutoa matangazo na nyewe kusema kwamba dogo anahitaji msaada. Amkutoa matangazo. Kwani tumewasaidia wangapi sisi? Na ambao sio hata ndugu zetu. Tumewasapoti, tumesapoti watu wa Uganda, tumesapoti watu wa Kenya, kuna watu tumewanunulia mpaka mamashine ya kushona nguo, tumewasapoti waendelee. Alimadamu tu walikaa kwa Mungu. Mimi naweza nikasapoti huduma ya aina yoyote, ila tu uwe kwenye uelekeo na ulengo wa kwenda kwa Mungu. Hiyo mimi sawa. Siwezi nikakusapoti nikutumie hela alafu uanze kuimba nyimbo za kutukana watu ama uanze kuimba nyimbo za kukosa maadili. Siwezi mimi nikasapoti hicho kitu, nitakuwa nimesapoti dhambi yako. Nitakuwa nimesapoti dhambi yako. Kwa hiyo kwa nini hatujamsapoti dogo? Ni kwa sababu anaimba vya kidunia, ila akija kwenye gospel kuna watumishi wengi wa Mungu wazuri wanaweza wakamshika dogo mkono. Tumewashika wangapi? Tumewashika wengi. Sasa mimi waga tu sio mwongeaji ndio niweze kusema nilimsaidia fulani, nilimsaidia fulani, ila tu nimekupa mifano. Kuna watu wa Uganda tena Waganda sio hata ndugu zetu. Kuna watu wa Kenya sio hata ndugu zetu. Ila nimewashika mkono, nimewasaidia. Leo hii kuna binti mmoja naye pia alikuwa na situation hiyo hiyo. Mama yake amekuwa mzee, anaishi na dada yake, ila maisha ni magumu sana. Akaanza kutaka kuanza kujiuza. Bahati nzuri akakutana na Injili kwenye mitandao, akawa ameniambia hiyo scenario hiyo. Aliponiambia nilimsupport. Bahati nzuri alikuwa na ujuzi wa kushona, akashona. Sasa hivi anaendeleza kazi zake za kushona. Wewe unasemaje sasa? So tunawashika watu, lakini tunawashika wanaelekea uelekeo gani? Mimi siwezi nikakupa kondom kwa sababu nikikupa kondom nakwambia nenda ukazini. Nikimsupport huyu dogo sijui Fonda TZ sasa hivi anapoelekea ataenda kuimbia nyimbo za kidunia ambazo zitawafanya watu kuzidi kuwa wapagani, na malengo ya hivyo ya hicho kipaji ambacho Mungu alimpa ilikuwa ni kwa sababu amtumikie. Kwa hiyo eleweni, mtu anapokuwa anatoa baadhi ya fafanuzi, mimi sina shida na kufanikiwa kwake, tungetamani wote wafanikiwe. Tungetamani wote wafanikiwe, lakini unafanikiwa kwa njia gani? Na ni nani aliyopo mbele ya mafanikio yako? Fahamuni vitu. Hata wengine mimi miwaga sifuati, ila nakumbuka historia za nyuma kwa sababu tangu kwanza 2018 nilikuwa navifuatilia sana. Akina Diamond wameanza kuwa na mabifu na akina Harmonize. Sasa hizi zote vitu hamjafikiria kwamba dogo wale jamaa Wamelenga nini haswa? Ila wito wangu mkubwa ni kama kweli watu watamsapoti, wamsapoti Dogo afanye gospel. Dogo afanye gospel. Inawezekana Dogo afanye gospel. Lakini kwingine dunia, kwa sababu gospel ina faida, akiwa ni Dogo ambaye atakuwa nayemuimbia Mungu. Moja kwanza atajitengenezea amani na ulinzi mkubwa. Sasa hivi nasikia hapa kuna watu wanalalamika, Dogo watu watakuja kumroga. Watamroga kwa sababu hana ulinzi, na hata kama atalindwa, atalindwa na nguvu za shetani. Mungu anakulinda mtu mbaya ili utubu. Ili utubu. Lakini haya mengine yeye kazi yenu tu ni kutukana na kusema vitu vya ajabu ajabu. Mimi niseme, fahamuni maana ya vitu, fahamuni malengo ya Mungu kutuumba. Dogo amepewa kipaji, lakini sio kwa sababu aimbie nyimbo za kidunia. Alipewa kipaji kwa sababu amwabudu nacho Mungu, na ameanza kukitumia vibaya, ambapo baadaye inaweza ikaleta athara.